Morogoro.
Milima ya Uluguru, mashariki ya Tanzania, mkoani Morogoro. Karibu mwendo wa saa 3 kutoka jiji la biashara Tanzania, Dar es Salaam. Timu iliyoandaliwa na TR Msigwa inafika hapa mkoani Morogoro pekee. Ni dhahiri wamekusanya maoni baada ya kupenyeza dawa ya 4A9. Sasa Watanzania wamepata faraja baada ya kuondokewa na maradhi mazito kwa kutumia 4A9.
SEMA MTANZANIA.
Ni siku nyingine tena mtazamaji wa TR4 Media, tuko hapa Morogoro, tulitia kambi takriban siku kadhaa sasa, tukizungumza na baadhi ya wananchi kuhusiana na maoni mbalimbali, hasa kuhusiana na dawa yetu ya 4A9. Tuliingia mtaani tukazungumza mengi wiki zilizopita, siku zilizopita, lakini sasa leo tunaingia tena mtaani na kuzungumza na baadhi ya Watanzania kuhusiana hasa na dawa yetu ya 4A9. Nini maoni yao kuhusiana na dawa hii? Twenzetu mtaani tukazungumze nao, lakini kumbuka langu jina naitwa Ahmed Mnette. Twende zetu mtaani. Baza, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko safi tu.
Mimi naitwa Mnette, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Richard.
Baza Richard.
Yeah.
Richard nani?
Richard Elias.
Richard Elias. Lile la mwisho lile la nyumbani lile nani lile?
Kajiru.
Kajimu.
Kajiru.
Hmm?
Kajiru.
Kajiru.
Yeah.
Ah, bwana Kajiru, una umri gani ndugu yangu?
Saizi naenda kwenye 28.
Unaenda kwenye 28, 27 na nusu hivi.
Yeah. Yeah.
Familia vipi?
Safi tu.
Watoto wangapi, mke?
Na mke na watoto wawili.
Hongera sana bwana. Unajishughulisha na shughuli gani hapa mjini?
Nafanya biashara, mjasiriamali mdogo mdogo wa urembo.
Ndio, ndio.
Mm.
Sawa sawa kabisa. Watoto wanashiba na wanaishi vizuri, wanaenda vizuri sehemu unaotakiwa.
Eh, safi, safi. Sawa.
Kabisa. Ushakusikia dawa inaitwa 4A9?
Tumesikia muda mrefu sana.
Ndio.
Yeah.
Umeisikiaje hii dawa?
Dawa ina mwitikio mzuri toka kipindi hicho, yuko na wakala wake Dr.
Mm.
Mpapai.
Mm.
Alikuwa anaisambaza vizuri na mwitikio wake ulikuwa vizuri, wananchi walikubali, walielewa. Mwana bwana, tukawa tunaitumia na tunaona mabadiliko. Kusema kweli imesaidia watu wa aina mbalimbali. Kweli na ukichukua ukiwa na tatizo hili ukinywa ile, na kama unafuatilia dozi, ukiwa usipokuwa mzembe inakusaidia vizuri na unapata mafanikio katika ile dawa. Ila kama utakuwa unatumia dozi alafu unaacha, unatumia unaacha, bado utaona kama wababaishaji kutokana kwamba matumizi ya ile dawa yanakuwa madogo, yani haufuatilii kwa wakati. Lakini kama unaifuatilia kwa wakati na unaizingatia, basi dawa inakusaidia vizuri sana. Ila tu anatakiwa aangalie na watu wa hali ya chini, kwa sababu viwango vya maisha vimetofautiana kila kuna wale wa juu, wa kati na wa mwisho. Kwa hiyo ajaribu kubageni hapo kwamba wale wa chini nao wapate dawa hii kwa kiwango hichi cha pesa, kuanzia shilingi 3,000, 2,000, na wao iweze kuwasaidia. Sio wote wana kiwango kinachofanana cha pesa. Umeona? Kwa hiyo hili hapa nalo alifanyie kazi kwamba anawasaidiaje wananchi ambao wenye matatizo mbalimbali ambao wanawasumbua katika mwili wao, na atawapatiaje dawa kwa kiwango cha chini kwa mahitaji, kutokana na mahitaji yao. Kwa hiyo naye alifanyie kazi, ila tu aendelee kuboresha dawa zake ili ziweze kuleta mafanikio kwa haraka. Yaani mtu anapotumia pale zisikose kuleta mafanikio kwa haraka ndani ya mwili wa binadamu.
Ushawahi kutumia hizi dawa?
Kusema kweli mimi sijawahi kutumia kutokana kwamba yaani ukosefu tu wa pesa, lakini nilikuwa napenda sana kuzitumia na huwa napenda sana dawa za asili tu. Viwango vyake tu vya bei vilivyokuwa juu, basi kidogo mtu unashindwa kuchukua dawa hii, lakini unapenda kuitumia kwa sababu matatizo ya binadamu ni kila kukicha yanakuwepo ni mengi sana, na mimi huwa nasumbuliwa, lakini sasa kutokana na viwango vya pesa vilivyokuwa ameviweka, sasa mtu unashindwa kuchukua kutokana kwa pesa inakuwa ina mgawanyiko wa vitu vingi, lakini kama inakuwa iko kidogo hafu, basi unaweza ukaichukua na ukaangalia ukaitumia na ukapata mafanikio.
Kuna mtu yeyote ambaye alishawahi kutumia na ukapata ushuhuda juu ya dawa hizi?
Ni kweli? Sawa kabisa. Kuna watu ambao walikuwa wanaitumia ile dawa, yani wamekaa ndani hawajiwezi. Kipindi kile cha wakala wake alikuwa Dr. Mpapai, na anawapelekea ile dawa, anawapa, anawaambia zingatieni dozi, na kweli watu walikuwa hawajiwezi kutembea, kuinuka, lakini wakitumia ile ndani ya muda mfupi utakuta mabadiliko yanapatikanika, mtu anatembea, anafanya nini, yani anarudi katika hali yake ile ya zamani, basi kaa hapo, yani safi kabisa. Umeona? Na kweli yani mwitikio wake ulikuwa mzuri sana ile dawa.
Kwa ushuhuda wako ni upi kwa Dr. Mpapai ambapo unaweza ukamwambia na akasema okay, dawa yangu imefika sehemu fulani?
Ushuhuda
Ushuhuda wako ni upi kwa watu ambao wametumia hizi dawa sasa, unavyoona wewe kwamba uboreshwaji na namna ambavyo hii dawa inavyoenea na watu wanavyotumia, unauonaje kimtazamo wako kwa ujumla?
Kwa ujumla nani huyu Dokta Msigwa dawa yake iko vizuri, yaani tofauti.
Msigwa, Dr. Msigwa.
Kwanza hana matangazo mengi, lakini mwitikio wa dawa yake umekuwa mkubwa, tofauti na hao wengine ambao wanaandika mabango kwenye nguzo za TANESCO za nini, lakini afanye hivyo, lakini bado mwitikio wake unakuwa mkubwa kutokana na mahitaji. Yaani dawa siku zote mpe mtu aitumie, alafu aone mafanikio, alafu yule ndo atakaye kutangaza, na sio wewe uwe unatangaza kutumia mabango alafu dawa yako mtu bado hajaitumia akaona mafanikio yake. Dawa inajitangaza yenyewe mtu baada ya kufanikiwa. Umeona? Kwa hiyo aendelee tu kuiboresha hii dawa ili sisi ziweze kutusaidia kwa wakati. Umeona? Lakini dawa zake kwa kifupi ziko vizuri. Bwana Msigwa.
Unaweza ukatoa tofauti gani kati ya dawa hizi za Dr. Msigwa na dawa zile nyingine za kimagharibi hizo ambazo watu wengine wanatumia? Unaweza ukazipa tofauti gani?
Dawa kama zipi?
Dawa za kimagharibi hizo ambazo zinakuja nchini zinaingizwa na nini na watu wanatumia.
Za hizi za mahospitali
Dawa za kimagharibi tunasema dawa za wenzetu huko zinazoingia nchini.
za wenzetu. Siku zote huwezi ukakubali kitu cha kigeni ukaacha kukubali kitu cha asili ambacho kinatoka hapa hapa kwa Mtanzania mwenzie ambaye yuko hapa hapa Tanzania. Na vitu hivi yeye anunui kutoka nje ya nchi, anatoa kwenye baadhi ya misitu ambayo tulikuwa nayo hapa hapa sisi wenyewe asili. Sasa utakubali vipi kitu ambacho wewe hujui kinatokea wapi na kinatengenezwaje? Huwezi ukakubali kitu kama hicho. Lazima tukubali kitu ambacho cha asili kinatoka katika misitu yetu ambayo tunatunza wenyewe. Umeona bwana, siku zote.
Unawashauri nini Watanzania katika kutumia dawa hii ya 4A9?
Mimi siwafichi, watumie hii dawa, inawasaidia na itaendelea kuwasaidia, ila tu isipokuwa wazingatie dawa na ni dozi. Wanapoambiwa chukua dozi kwa kiasi hichi, basi anachukua ile dozi, anazingatia, basi inamletea mafanikio, basi atakuwa katika hali yake hiyo ya utafutaji na nguvu kazi, atakuwa mtu ambaye yuko vizuri, Mwili wake unakuwa strong.
Nini cha kumalizia sasa? Tunamalizia nini cha kumalizia cha kumwambia dokta?
Mimi nampongeza tu bwana Dr. Msigwa kwa kuwa ni mpambanaji na mpiganaji, kwamba mpaka sasa hivi toka dawa yake ilete mpaka sasa hivi bado inachanja mbuga mikoa yote sasa hivi karibuni inaenea. Yaani naendelea tu kumwambia aongeze juhudi katika dawa zake hizi, aendelee kuwasambaza mawakala ili wawapatie wananchi hizi dawa, kwa sababu kuna vijiji vingine unakuza kuta hajafika na watu wanahitaji mahitaji, lakini mawakala hawapo. Aongeze kasi ya mawakala, hizi dawa ziwafikie, asikae nazo mjini tu, hadi vijijini watu wana matatizo. Matatizo mengi yako vijijini. Awasambaze mawakala wengi vijijini. Dawa zake ziko vizuri sana.
Mambo?
Poa.
Uko fresh?
Freshi.
Naitwa Mnette. Wewe nani?
Bayana.
Bana nani?
Bayana Saidi.
Umeolewa?
Hapana.
Una mtoto?
Hapana.
Unajishughulisha na shughuli gani?
Mi ni mjasiriamali.
Ndio. Ni biashara ndogo ndogo.
Yeah.
Sasa bwana, tunapita mtaani kukusanya mawazo mbalimbali kuhusiana na dawa yetu inayoitwa 4A9 kwa watu mbalimbali ambao wameshawahi kutumia dawa hii ama ambao hawajatumia. Sasa tunachofanya ni kupita mitaani na kukusanya maoni yao kama wameisikia hii dawa ama wameshawahi kuitumia ama marafiki zao wametumia, ndugu zao, wazazi wameionaje hii dawa baada ya kutumia ama walivyoisikia wameisikiaje. Kwa hiyo kiujumla tunapita humu kukusanya mawazo ya kuhusiana na dawa yetu ya 4A9. Je, ushawahi kuisikia dawa hii ya 4A9?
Yeah, nishaisikia.
Umesikia wapi?
Kwenye redio.
Umesikiaje? Wanasemaje?
Nilisikia kwamba inatibu magonjwa sugu. Ambayo kwa mfano kama kisukari, vidonda vya tumbo na kadhalika.
Presha kupanda na kushuka, mvurugiko wa hedhi kwa akina mama na mengine.
Miguu kupasua.
Inapandisha CD4 kwa waathirika wa ugonjwa wa ukimwi.
Yeah.
Kingine?
Ni hivyo tu.
Sasa anatibu magonjwa sugu. Ushawahi kutumia hii dawa ya 4A9?
Hapana, sijaitumia.
Rafiki yako, mzazi, ndugu, jirani, ushawahi kuwasikia wakitumia hii dawa?
Nadhani kama ni bibi yangu ashaitumia.
Ilikuwaje? Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Naye alikuwa anasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Lakini tangia alivyoitumia ile dawa, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa anaendelea vizuri na yani tuseme kiufupi amepona.
Amepona kabisa.
Yeah.
Vidonda vya tumbo. Yupo bibi?
Yupo.
Kwa Anapeta, anakula maharage sasa hivi.
Maharage anakula, dagaa anakula.
Kuna watu wanazibeza sana hizi dawa zetu hizi. Unawaambia nini watu kama hao?
Mimi nachowashauri kwa sababu asilimia wengi wanapenda sana kusikia yale mambo labda mtu anaongelea. Nachowashauri watumie ili waone tiba kama tiba sahihi au la. Lakini kwa imani yangu mimi ni tiba sahihi na inaponya.
Ushawahi kutumia dawa asili yoyote?
Yeah.
Ulitumia dawa gani na unasumbuliwa na nini?
Kwa jina nadhani silikumbuke kwa sababu ni muda kidogo, lakini nilikuwa nasumbuliwa nayo pia na vidonda vya tumbo.
Ulivyotumia hiyo dawa vipi maendeleo yake?
Maendeleo yake kidogo yalinisaidia, lakini kutokana na mwenyewe nilisimama kidogo kitiba niseme.
Na ushauri utumie dawa 4A9. Unasemaje?
Okay, nashukuru kwa ushauri wenu.
Utatumia?
Yeah, ndatumia.
Tukikununulia utatumia?
Ndatumia eh.
Nikikupa utatumia?
Ndatumia tena, ndashukuru sana.
Una uhakika kwamba itaweza kukuponya?
Ndio.
Ushahidi huo unao nahisi kwa kutoka kwa bibi kwamba alitumia ukapona. Na maana mimi nikikupatia na wewe utatumia itakusaidia pia, si ndivyo?
Ndio.
Nini ushauri wako kwa Dr. Msigwa ambaye sasa ndiyo mwanzilishi wa hizi dawa?
Mimi nachomshauri aongeze nguvu zaidi ili kutusaidia kwa sisi wenye matatizo.
Nguvu ongeze nguvu za nini, za kubeba zile dawa au nguvu za namna gani?
Kutuendelea kutuletea tiba sahihi ili kutusaidia.
Kwa mfano sasa umekutana naye Tera Msigwa ambaye ndio mwanzilishi na mmiliki wa hizi dawa, nini utamwambia kukutana naye uso kwa uso?
Mimi nitamwambia kwanza nitamshukuru kwa sababu endapo labda bila yeye labda hata kama tungeendelea kusumbuliwa na matatizo. Lakini mimi nachomshauri kwamba asikate tamaa, aongeze nguvu na pia asisikilize watu.
Nasikiza watu kwamba
Kwamba labda kuna watu ambao wapo wanaopotosha, wanaosema kwamba labda dawa hazitibu, lakini kwa sababu hawajatumia. Lakini kwa sababu mtu akiongea vile mwingine anakuta anakata tamaa, watu karibia labda 10 wameongea hivi, kwa hiyo niachane naye. Mimi nachomshauri aongeze nguvu zaidi.
Basi nashukuru.
Haya, asante, karibuni tena.
Dada nani?
Dada Bayana Saidi.
Sasa mambo vipi?
Kama kawa fresh, tuko poa.
Swali kabisa.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Saddam Said Salum Bangaseka.
Ndio, Bangaseka. Una umri gani ndugu yangu?
Mimi na miaka 28.
28. Umeoa?
Sijaoa bado.
Unajishughulisha na issue gani? Biashara gani?
Na tuko hapa stendi, mimi ni mfanyakazi wa makampuni ya magari ya stendi.
Ndio.
Gari ya Another G inayoenda Mbeya ndo gari ambayo naifanyia kazi.
Sawa sawa kabisa. Ushakusikia dawa inayoitwa 4A9?
Nishawahi kuisikia na kuna ndugu yangu mmoja alishawahi kuitumia na matokeo yake kusema kweli, kwa maelezo yake ilimsaidia sana kwenye matatizo ambayo alikuwa nayo.
Ndio. Alikuwa anasumbuliwa na nini ndugu yako?
Ndugu yangu alikuwa na shida ya nguvu za kiume. Kwa hiyo alivyoitumia ile, kuna mabadiliko ambayo yeye aliyaona na ilimsaidia kusema kweli.
Ndio. Ndio. Je, wewe ushakutumia?
Mimi sikuwahi kuitumia ila huwa naisikia kwenye vyombo vya habari na kuhusu ufanyaji wake wa kazi nilipata ushuhuda huo kutoka kwa huyo ndugu yangu ambaye nakwambia hapa sasa hivi.
Sawa. Je, una mwamko na wewe siku moja utaitumia hii dawa?
Mwamko upo na kusema kweli hata mimi naamini sana kuhusiana na dawa za asili, sababu hata mababu zetu waliishi wakiwa wanaamini dawa za asili. Haya mambo ya sayansi yamekuja tu baada ya dunia kuwa na utandawazi.
Ndio.
Kwa hivyo dawa za asili mimi ni moja kati ya muumini mzuri wa dawa hizo, na hata hiyo dawa naisikia, na kama ikitokea kuna tatizo ambalo linanisibu na naifaa kuitumia nitaitumia. Kwa sasa hivi bado kwanza sina tatizo ambalo naona kwamba linaweza likawa dawa ile ikawa ni msaada kwangu bado, ila naifikiria kuitumia kwa sababu nishapata sababu ya kuweza kuitumia, kwa sababu kuna ndugu yangu wa karibu amenithibitishia kwamba ni dawa nzuri na inamsaidia kwenye matatizo aliyonayo. Hivyo
Sawa sawa. Kuna watu wanabeza sana hizi dawa, watu kama hao unawaambiaje?
kwamba kila mtu unajua tumezaliwa kila mtu na fikra zake. Kwa hivyo mi nawashauri tu kwamba dawa za asili ni bora sana kuliko zile ambazo wanafikiria wao, kwa sababu hata daktari sasa hivi ukienda kwa mfano kwenye daktari ambaye anakutibia hospitalini, akishindwa kuona tatizo, wako watu wanapima hawaoni tatizo, kitu gani kinamsumbua hajui, anaambiwa sasa nenda upande wa pili. Hayo mambo yako na yanatokea, na hata kwenye familia yangu mimi yashatokea. Kwa hiyo mitishamba ni tiba kama zilivyo tiba za hospitalini na zinazidi kiwango hata cha hospitali. Mimi naziamini sana tiba za asili, sababu mimi nimelelewa katika mazingira hayo ya asili, na hata ninavyoishi naishi ni Mtanzania asili. Kwa hiyo ndio hivyo, naamini sana dawa za mitishamba na hii dawa naiamini, na kwa sababu nimepata uthibitisho kutoka kwa watu wanaonizunguka, sio mmoja tu, ni wengi. Hasa ndugu yangu ndo aliponithibitishia nikaamini kweli hiyo dawa inafanya kazi na iko poa. Kwa hiyo ndio hivyo
Unawashauri nini Watanzania katika kutumia dawa hizi?
kwamba yani kwa hizi dawa kwamba na watumie na zitawasaidia na matatizo yao yote yatakwisha, kwa sababu vijana wengi, tatizo kubwa walilonalo vijana sasa hivi ni kukosa nguvu za kiume. Kwa hivyo lile swala ambalo ndugu yangu lilimkuta na akalisolve, mimi naamini kwamba vijana wengi tuliopo sasa hivi tatizo kubwa linalotusumbua ndio hilo. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu pamoja na jamii ya Watanzania kwa ujumla waitumie dawa, ni msaada mkubwa sana kwao, na mimi naiamini na iko siku moja nitaitumia.
Sawa sawa. Nini unamwambia Dr. Msigwa ambaye ndio mwanzilishi na muasisi wa dawa hizi?
Mimi nachomwambia tu ni kwamba afanye dawa hii iwe ni mkombozi kwa Watanzania, kwa uzalishaji wake uwe kwa kuzidi ambavyo vile Watanzania wanahitaji, uboreshaji, kama kulikuwa kuna maoni ambayo anayapata kutoka kwa wateja ayafanyie kazi kama ambavyo mi naelekeza. Lakini mi naamini sana kuhusiana na dawa hii na nawaambia Watanzania wampe imani Dr. Msigwa, dawa nzuri na inafanya kazi kwa Watanzania wote waitumie. Na mi namshauri ni kwamba afanye sio kwa sababu ya kibiashara, awasaidie Watanzania kulingana na matatizo walionayo. Ndio hayo ushauri wangu kwake hivyo.
Vipi blaza?
Fresh ndugu yangu, niko fresh kabisa.
Uko poa blaza? Mimi naitwa Mnette, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Baba Tide mimi.
Baba Tide, jina lako lile nani lile la asili la nyumbani kabisa ulopewa kabisa na mama na baba?
Baba Tide. La asili, la asili kabisa. Ndio hilo hilo Baba Tide.
Baba Tide.
Hilo hilo kama unavyosikia kina Tija ni Babangida, kina Baba Yalo, mimi Baba Tide.
Ah, wewe Baba Tide. Sawa sawa kabisa. Una umri gani Baba Tide?
Mimi sasa hivi na miaka 34 mimi.
34. Una mke, watoto wangapi na nini?
Da, mke kwa sasa hivi sina ila nina mtoto mmoja.
Mtoto mmoja. Sawa sawa. Unajishughulisha na nini Baba Tide?
Najishughulisha na kazi ya shoshaini hapo kwenye mabanda pale.
Shoshae. Sawa sawa. Sasa hiki kijiji kinaitwaje? Hapa panaitwaje?
Hapa bwana kuko Kibaoni. Kibaoni chapa kitongoji cha Matangini.
Kitongoji cha Matangini Kibaoni, Morogoro Ifakara.
Kibaoni kile kule Morogoro Ifakara. Kule ng'ambo kule kitongoji cha Bomani.
Sawa sawa. Sasa Baba Tide, sisi tunapita mtaani kukusanya maoni ya watu mbalimbali kuhusiana na dawa yetu hii ya 4A9.
Sasa
Kwa kama umetumia natupa maoni yako, na kama haujatumia labda ushawahi kusikia sehemu ikizungumzwa, natoa maoni yako. Kwa hiyo kiujumla tunapita mitaani humu kuzungumzia, mitaani tunapita kuzungumzia, kukusanya maoni ya watu mbalimbali kuhusiana na dawa yetu ya 4A9. Je, ushawahi kusikia dawa hii ya 4A9?
49 bwana mimi nimeisikia. Na kuna wakati hapa Ifakara ilikuwepo sana.
Ushawahi kusikia wapi? Ndio.
Ilikuwepo sana, kuna watu waliitumia. Kweli tukawa tunasikia ushuhuda wao, wengine wamefanyia vizuri na wengine ambao kuona yuko vizuri. Kisha shangaa miaka karibuni hapa ikawa imepotea kabisa.
Dawa hii sasa hivi ipo, dawa imerudi, iko pale wanapaita Simba Oil sasa hivi.
Ah, Simba Oil mjini Ifakara.
Simba, yeah, Simba Oil. Tuko pale Simba Oil, kuna ofisi pale, ukifika pale dawa unapata. Kila kitu kinapatikana pale, huduma zote, ushauri, kila kitu unapata.
Sasa
Lakini pia licha ya hayo, kuna gari ambayo inazunguka humo mitaani.
ya nimeiona gari naikumbuka na ilikuwepo kipindi cha nyuma.
Umeshaiona gari? Ya, kuna gari inapita mitaani humu na inatangaza matangazo mbalimbali kuhusiana na dawa yetu, lakini pia unaweza vile vile kupata dawa katika ile gari, unauza pale pale kwenye gari kama duka ambalo linatembea.
Unaweza ukapata dawa, ushauri na kila kitu kwenye hili gari, lakini pia pale Simba Oil ukifika unaweza kuhudumiwa na kupata huduma vizuri kabisa.
Sasa kwa pale mna branch mmefungua.
Ndio ofisi iko pale Simba Oil, kuna ofisi kabisa pale, ukifika pale kila kitu kinapatikana pale. Umeona bwana?
Sasa
Sasa ushawahi kumsikia mtu ametumia hii dawa ya 4A9?
kwa kipindi cha nyuma kule ilikuwa nasikia na wengi ilikuwa nawaona, lakini kwa miaka hii ya sasa hivi tangu nilipotea kwa kweli sija.
Tuna rafiki yako au ndugu yako wa karibu ambaye unamfahamu alitumia hii dawa?
Miaka ya nyuma kipindi ipo yeye alitumia, bibi yangu na bibi yangu alitumia, alikuwa na matatizo ya miguu na miguu nani, alitumia, ilimsaidia sana.
Alikuwa anasumbuliwa? Ilikuwaje? Ilimsaidia kiwango kikubwa sana.
Ilimsaidia kwa kiwango kikubwa sana, japo amefariki mwaka jana, lakini kwa wakati ule ilimsaidia sana mpaka akawa anaweza.
Kutembea.
Kipindi hicho ilikuwa na ofisi yao iko pale.
Sawa sawa kabisa. Kuna watu bwana wanazibeza sana hizi dawa zetu za 4A9.
Ilimsaidia.
Watu kama hao unawaambia nini?
Unajua kubeza kwa kitu cha mtu kutokana na yeye mwenyewe jinsi gani anavyofikiria upeo wake wenyewe. Kila mtu ana upeo wake.
Ndio.
Au kila mtu, unajua binadamu huwezi kukubali kila kitu.
Ukipata nafasi wewe ya kuonana na Dr. Msigwa na TR Msigwa, nini utamwambia kuhusiana na dawa zake za 4A9?
Ya mimi nitamwambia tu aongeze tu kuipa promo, kwa sababu naona promo yake sasa hivi imepungua sana tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa hiyo dawa zake nzuri, ataipe promo tu, itawasaidia tu watu.
Sawa sawa. Je, wewe uko tayari kutumia dawa hii ya 4A9?
Mimi kama nitapata matatizo niko tayari kutumia.
Una asilimia ngapi za kutaja ama za kuzungumza katika kutumia hizi dawa kama utasumbuliwa na tatizo fulani? Unaipa thamani kiasi gani hii dawa?
Si hivi kama 70% hivi naweza nikatumia. Na unajua unapotumia kitu ni kutokana na ukaribu wa kupata kitu.
Ndio. Sisi tupo karibu.
Lakini
Tupo karibu.
yeah.
Unaweza ukapata. Kwa hiyo unasemaje?
Safi, kama nitakuwa na nini nitaitumia ndugu yangu.
Ndio. Neno lako la mwisho sasa la kumalizia. Nini unamwambia Dr. Msigwa na wananchi kwa ujumla kuhusiana na dawa hii ya 4A9? Tuanze na Dr. Msigwa, mwanzilishi wa dawa hizi. Nini unamwambia, neno lako moja kwake?
Mimi namjali tu aendelee kuiboresha dawa yake iwe vizuri zaidi hapo ilivyokuwepo.
Sawa sawa. Nini unawashauri wa Tanzania katika kutumia dawa hii?
Watanzania mimi nawashauri wawe wanatumia sana dawa za asili hizi. Kwa sababu ndo dawa zetu. Na sometimes unapotumia kitu lazima uamini kwamba kuna kupona au kuna kuto kupona. Na mengine yote ya Mwenyezi Mungu. Lakini mimi nawashauri sana Watanzania zangu tu tunatumia dawa za asili.
La mwisho ambalo umelisahau unaweza kuzungumza.
La, mimi hapo sina la mwisho tena brother. Yaani hapo fresh.
Sawa sawa. Baba nani?
Baba Tide.
Baba Tide. Sasa mambo vipi?
Na safi bwana.
Uko poa? Mimi naitwa Mnette, wewe nani mwenzangu?
Niko bomba. Mimi naitwa Joseph.
Joseph. Joseph nani?
Joseph Mvuna.
Joseph Mvuna.
Mvuna.
Joseph Mvuna, una wake wangapi? Una familia? Una umri gani ndugu yangu?
Bwana, mimi na mwanamke mmoja, nina familia watoto watatu, nina mke mmoja.
Ndio. Mke mmoja, familia, watoto watatu.
Na umri wa miaka 33.
33. Safi kabisa. Unajishughulisha na kitu gani?
Mimi sana najishughulisha sana kwenye kilimo kidogo na kazi zangu zile za udereva wa bajaji.
Ndio. Ndio. Hapa panaitwaje?
Hapa panaitwa Kibaoni Ifakara. Makao makuu ya wilaya ya Kilombero.
Sawa sawa. Ushawahi kusikia dawa inayoitwa 4A9?
Hii nishagaisikia.
Umeisikiaje?
Nimesikia tu dawa ya 4A9 kwamba ni dawa ambayo inatibu magonjwa mengi, lakini kwa bahati mbaya sijawahi kutumia.
Ndio. Ndio. Je, ushawahi kusikia watu ambao wametumia hii dawa, rafiki, ndugu yako, jirani, au ukizungumzwa hii dawa,
Hii dawa naisikia kwa mara nyingi inazungumzwa, lakini sijawahi kumuona mtu aliyetumia.
wanaoizungumzia dawa wanasemaje?
Wanaoizungumzia dawa kwa baadhi ya watu wanasema kwamba ni nzuri, nishawahi kuwasaidia.
Kwa hiyo ushawahi kutumia dawa yoyote ile
Lakini nishawahi kutumia, lakini si tofauti na 4A9.
una 4A9? Unafikiri kwa jinsi ambavyo ulivyosikia labda kwenye sehemu tofauti tofauti wanaisema kwa namna gani?
Hiyo sehemu tofauti tofauti, kuna baadhi kama watu wawili watatu niliwahi kuwasikia wanasema kwamba dawa hii imewasaidia kwa namna moja au nyingine, waliokuwa na matatizo fulani ya moyo kama pressure.
Ndio.
Kwa dada mmoja ipo Mofu huko nilisikia kwamba anaisifia kwamba ni nzuri. Ilimsaidia kwa muda fulani, ila baadaye akasema ile hali ilirudia.
Labda nafikiri kwa nini ilijirudia ile hali unavyofikiria?
Na sijajua sasa kwamba hiyo dawa ni bora zaidi, sijui labda ile expire kwa muda wake au la, siwezi jua kwamba alivyoitumia au alitumia tofauti au vinginevyo.
Sio kwamba labda hakumaliza dozi.
Siwezi jua sasa kwa sababu mimi sikai naye.
Sawa sawa. Kuna watu wametokea kuzibeza hizi dawa. Kuna watu Wanasema kwamba dawa fulani hizi haziwasaidii watu sijui na nini, unawaambiaje watu kama hao?
Sasa kwa sababu siwezi kuzungumzia kwa watu ambao wanazibeza hizo dawa kwa sababu sijajua ubora hizo dawa zipoje.
Ndio. Kwa mfano watu ambao wanazibeza hizi dawa zetu hizi za asili, watu kama hao unawaambia nini?
Kwa kweli dawa wanaobeza dawa za asili wanafanya makosa, sababu dawa za asili zipo na zinafanya kazi. Na wanaosema kwamba dawa za asili kwamba hazina lolote ni uongo, kwa sababu kuna watu ambao ni matatizo makubwa na wanatibiwa, sababu na hakika kuna wengine wamekuja wamevunjika miguu juzi juzi tu hapo, kuna jamaa kavunjika miguu, tumempeleka kwenye mganga kienyeji, katumia dawa za kienyeji tu na bado mifupa imejiunga na mpaka leo tupo naye kwenye bajaji.
Sawa. Nini ushauri wako kwa Watanzania katika kutumia dawa hizi?
Mimi ushauri wangu kwa Tanzania kwamba waamini mitishamba ipo na inafanya kazi. Yule aliyekuwa na matatizo, kama kuna dawa ambazo zipo kama 4A9 inaweza ikawasaidia.
Kwa mfano ukikutana uso kwa uso na TR Msigwa ambaye ndio mwanzilishi wa dawa hizi za 4A9, nini utamwambia kuhusiana na dawa zake?
Mimi nitakachomwambia kwamba ni apunguze watu wanapenda sana dawa zake, lakini bei ipo juu. Kiwango cha bei na uhalisia wa maisha kwetu sisi upo chini. Tunapenda sana tutumie dawa za Msigwa, lakini mfumo wa mfuko hauruhusu.
Asante.
Asante.
Mambo vipi blaza? Uko poa kabisa?
Fresh, niambie. Niko poa sana.
Mimi naitwa Mnette, wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Musa Daudi Behewa.
Daudi Behewa.
Behewa.
Una umri gani ndugu yangu?
Yeah. Mimi na miaka 26.
Miaka 26. Sawa sawa. Hapa kunaitwaje?
Hapa Ifakara, mkoa wa Morogoro.
Sawa sawa bwana Daudi. Daudi.
Eh.
Daudi, sisi tuko mitaani tunakusanya mawazo mbalimbali ya Watanzania kuhusiana na dawa yetu inaitwa 4A9, dawa ambayo inatibu magonjwa mengi sana, ambapo kama inavyotangazwa katika radio na sehemu nyingine tofauti tofauti, watu ambao walitumia na nini.
Yeah. Ndio, ndio. Eh, eh, ndio, ndio.
Kwa hiyo tunapita mitaani humu kukusanya maoni ya Watanzania kuhusiana na hii dawa ya 4A9, kama wameisikia ama kama wameshawahi kuitumia ama rafiki ama ndugu zao wameshawahi kuitumia, tunatafuta maoni yao, nini hasa ambacho wanakizungumza kuhusiana na dawa hii.
Ah, kiukweli sijawahi sikia wala sijawahi itumia.
Je, ushawahi kuisikia dawa ya 4A9? Hujawahi kuisikia? Ndio.
Mm.
Hakuna rafiki yako yoyote ama mtu wako wa karibu ambaye alishawahi kutumia?
Hamna.
Hakuna mtu unayemfahamu ameshawahi kutumia dawa?
Eh, hamna.
Hata kwenye radio hujawahi kusikia matangazo?
Hata kwenye redio sijawahi sikia. Nishamsikia tu mpapai tu basi, lakini nishaishia hivyo hivyo.
Alikuwa anasemaje yeye?
Eh. Yeye anasema anatibu magonjwa mengi ya ngozi. Lakini mi sijawahi mfuata hata siku moja nikasema bwana naumwa hivi na hivi, dawa shilingi ngapi? Ah, mi nasikiaga tu kwa watu.
Sawa sawa.
Mm.
Lakini ushawahi kutumia hizi dawa zetu za ndani, namaanisha dawa zinazotokana na miti ambayo tunayo nchini?
Nishawahi itumia dawa, nasumbuliwa tu na tumbo basi.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini? Ilikuwaje?
Tumbo lilikuwa linanyonga tu basi, nikachimba dawa ambayo walishaniambiaga wazazi wangu nikatumia nikapona. Na ninaamini sana mitishamba.
Kwamba kuna watu wanazibeza sasa hizi dawa zetu za Tanzania za miti shamba na nini, wanazibeza, wanazisema vibaya.
Eh, eh, mm.
Watu hao unawaambiaje?
Hao hawajui kitu. Hawajui kitu.
Nini nakuambia sasa?
Mimi nitoe ushauri waendelee tu kutumia hizi dawa za asili za kutumia miti. Mi ndio ushauri wangu.
Ndio.
Waache kutumia hizi nyingine hizi za hospitali, kemikali kemikali, na watumie vitu kama hivyo.
Za kemikali kemikali hizo. Sawa sawa.
Waendelee kutumia kutokana nchi yetu ya Tanzania iko hivi, watumie na zile watumie.
Sawa sawa kabisa.
Zote tu watumie.
Ndio. Sawa sawa.
Samahani kwa kukosea, watumie tu.
Sawa sawa, hamna shida, hamna shida.
Mm.
Kama mfano utakutana na TR Msigwa ambaye ndio mwanzilishi wa hizi dawa za 4A9, yeye ndio muasisi na mwanzilishi wa hizi dawa, nini utamwambia afanye ama ushauri wako?
Mi nitamwambia tu aongeze juhudi na awe na akili, awe na nani na dawa hizi, yani awe na dawa za ukweli. Unaona? Kwa sababu mi naweza nikaumwa nikaenda nikatibiwa vizuri nikawavuta na wengine. Kwa hiyo yani awe tu na dawa za ukweli, hapo ndio atapata hela na maisha yataenda fresh. Naona na atapata jina, umaarufu ataupata. Awe tu yani kitu kikubwa awe na dawa za ukweli.
Ndio, ndio.
Asiwe za uongo za kutapeli hapa hapa na pale. Hata mali haiwezi kakaa, kwa sababu watu watakuwa wanalalamika kibao.
Umeona? Unaweza usipewe laana na mzazi ukapewa na watu unaoishi nao. Umeona? Kwa hiyo ndio ndicho nacho msihi huyo jamaa. Yeye awe na dawa za ukweli na ongeze juhudi katika zile dawa na Mungu atamsaidia.
Basi mimi nashukuru sana. Haya ndugu yangu.